Hujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wengine ili kukupa habari zenye uhakika zaidi. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Vifo vya watoto 19 na walimu wawili kutokana na majeraha ya bunduki vimechochea majadiliano kuhusu mageuzi ya bunduki nchini Marekani. Wananchi wa Kibumba, Kivu Kaskazini, wanafurahia jeshi la serikali FARDC kuwafukuza waasi wa M23. Wanajeshi wa Russia wameingia katika viunga vya mji wa Ukraine wa Sievierodonetsk. Gavana wa mji huo amesema leo Jumatatu, akifafanua mapigano makali kutokea na kuharibu mji. Karibu tena. Tunaanza na taarifa kwamba wananchi wa Kibumba, Kivu Kaskazini, katika mji wa Goma, kilomita 25 kaskazini, wameonekana kuwa na furaha kufuatia hatua ya jeshi la serikali FARDC kuwafukuza waasi wa M23 ambao walikuwa wamedhibiti eneo hilo kwa siku 4 tangu wiki iliyopita. Austere Malivika na ripoti zaidi.
Wakiwasha taa za pikipiki na kupiga honi wakilalamika kwa furaha na shangwe mbele ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wakazi wa eneo hili la Kibumba wakiwemo waendeshaji pikipiki wapongeza hatua ya serikali ya Kongo kupitia jeshi lake kuwaondoa waasi wa M23 ambao walikuwa wamekata uhusiano wa Goma na mikoa muhimu pamoja na miji kama ya Rutshuru, Butembo, Beni na hata Kisangani na Ituri tangu tarehe 24, yani Jumanne iliyopita, baada ya mapigano makali iliyopelekea wanajeshi wa Kongo kuacha mji huo muhimu katika mikono ya waasi ambao waliwaua wanajeshi wa Kongo zaidi ya 5 na wengine kujeruhiwa. Jeshi la Kongo FARDC wakiungana na walinzi wa rais wamefanikiwa kudhibiti kwa mara nyingine mji huu unaopakana na Rwanda, wakitumia vifaa vingi vya kijeshi kama vifaru na silaha nyingine, kufuatia wasiwasi kubwa katika mji wa Goma ambao hali ya maisha imekuwa ngumu. Hapa tuko katika mji wa Kibumba upatikanao kilomita 25, mji ambao ulikuwa umechukuliwa na waasi wa M23, na kwa sasa jeshi la Kongo lilikuwa limewafurusha na wengi wao wakiwa wamekimbilia katika mbuga la wanyamapori la Virunga. Eneo hili ilikuwa ni eneo muhimu kwa sababu walikuwa wamekata ama kufunga barabara yenye kuunganisha Goma, Rutshuru pamoja na Beni na hata Butembo, raia wakiwa wamekwama. Magari mengi yalikuwa yamekwama katika maeneo ya Kiwanja pamoja na Rutshuru na mengine katika maeneo ya Goma.
Tunafurahi tena sana motare, tulikuwa tushakosa amani vyangu. Tunafurahi kitu njia inafungulikana. Tunaomba tena gari zianze zipite hata sai sai. Tunaweza furahi sana, tunafurahi soda zetu za Kongo, Mungu azipatie nguvu.
Hapa twapatikana Kibumba, kilomita 25 kaskazini mwa mji wa Goma, pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga. Wakazi wa eneo hili wote walikimbilia katika mji wa Goma na wengine katika eneo la Kanyaruchinya kuhofia maisha, ambako kwa sasa waishi maisha magumu katika hema ambazo wamejenga wenyewe, wengine wakinyeshewa na mvua, wakihitaji usalama zaidi ili warudi nyumbani kwao.
Sasa tuiko tunakosa chakula cha kupatia watoto kwa juu maisha ya kidogo.
Unasema
Tuiko tunakosa chakula kwa juu maisha ya kidogo iko kwako, wenyewe walisha kimbia, hakuna hata na safra, hakuna na difra. Sasa watakula nini?
Na raia wanakuwa na haja zaidi ya amani. Na amani, mtu yote ambaye anataka amani lazima anatayarisha vita. Na vita inaweza tukasaidia kabisa kuweza kurejesha tena amani kwa haraka sana. Na hiyo inaonyesha kwamba kwenye mstari wa mapambano serikali anakuwa na nguvu zaidi. Ila hatujui kwa nini wanaendelea kusubiri, na sisi tungetamani kabisa waweze kumaliza mambo yote haraka na wakazi waweze kurudi manyumbani zao.
M23 kwa upande wao ikiomba serikali ya Kinshasa kutekeleza makubaliano ya Nairobi, Kenya ya mwaka wa 2013. Serikali ya Kongo imetangaza kuwa kundi la M23 ni kundi la kigaidi na litashughulikiwa namna wanavyoshughulikia magaidi kote duniani, na kuomba Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO kusaidia kupiganisha kundi hilo kwa haraka. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Na mwenyekiti wa Umoja wa Africa Macky Sall amesema jana ana wasiwasi mkubwa kutokana na mvutano unaoendelea baina ya Rwanda na DRC, wakati akitoa wito wa kuwa na hali ya utulivu na kufanyika majadiliano. Amesema hayo wakati uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili ukiendelea kushuka, huku pande zote mbili zikishutumiana kusaidia wanamgambo wenye silaha katika eneo la mashariki mwa DRC. Tukitoka huko tuelekee huko Sudan, ambapo taarifa zetu leo zinasema serikali ya kijeshi ya Sudan imeondoa hali ya dharura ambayo imewekwa baada ya kuchukua madaraka kwa njia ya mapinduzi miezi 6 iliyopita. Baraza la Usalama la Ulinzi linalotawala limesema uamuzi huo ulitolewa katika mkutano uliongozwa na kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Limesema hatua hiyo ina lengo la kutengeneza mazingira ya majadiliano. Maandamano dhidi ya serikali ya kijeshi yameendelea tangu mapinduzi ya mwezi Oktoba. Mapigano baina ya polisi yameua takriban watu 100 tangu wakati huo. Katika siku za karibuni vikosi vimewakamata waandamanaji wengi vikilenga viongozi katika makundi pinzani. Wamarekani leo wanaadhimisha siku ya mashujaa ambayo inawakumbuka wanajeshi wa Marekani waliokufa wakitumikia taifa hili. Tofauti na siku ya Veterans Day ambayo inakumbuka wanajeshi wote wastaafu, Memorial Day inaadhimisha wale waliokufa wakati wakiwa kazini. Siku hii ilitangazwa kama sikukuu ya kitaifa kwa sheria ya bunge ya mwaka 1971 na chanzo chake kilitokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe kulingana na Wizara ya Wanajeshi Wastaafu. Rais wa Marekani Joe Biden amehudhuria kumbukumbu hiyo katika makaburi ya kitaifa ya wanajeshi kwenye mji wa Arlington. Gwaride la Memorial limerejea katika barabara ya Constitution Avenue mjini Washington baada ya kutokuwepo kwa miaka miwili kutokana na janga la corona. Wamarekani wengi wanaadhimisha siku hii kwa kutembelea makaburi na kuweka mashada ya maua. Katika mji wa Washington, maandamano ya pikipiki yamekuwa ni ishara ya kawaida kuadhimisha siku hii. Mwaka huu maandamano hayo yamepewa jina la Rolling to Remember. Yamepanua ujumbe wake kuonyesha uelewa kuhusu kujiua miongoni mwa wastaafu. Tukitoka hapo tugeukie huko ambapo tunaarifiwa kwamba wanajeshi wa Russia wameingia katika viunga vya mji wa Ukraine wa Sievierodonetsk. Gavana wa mji huo amesema leo Jumatatu, akifafanua mapigano makali kutokea na kuharibu mji na umekuwa na lengo kubwa kwa Moscow. Russia imeelekeza nguvu zake kwenye kituo kikuu cha mwisho cha idadi ya watu ambacho bado kinashikiliwa na vikosi vya Ukraine katika mkoa wa mashariki wa Luhansk katika harakati za kufikia moja ya malengo yaliyotajwa na Rais Vladimir Putin baada ya miezi mitatu ya vita. Mashambulizi ya mara kwa mara ya makombora yamewaacha wanajeshi wa Ukraine wakilinda magofu huko Sievierodonetsk, lakini kukataa kwao kuondoka kumepunguza kwa kiasi kikubwa kasi ya mashambulizi makubwa ya Russia katika mkoa wa Donbas. Viongozi wa Umoja wa Ulaya walitakiwa kukutana leo na kesho kujadili kuhusu vikwazo vipya dhidi ya Russia, ikiwemo marufuku ya mafuta. Kabla ya mkutano, waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck alieleza wasiwasi wake kuhusu Umoja wa Ulaya EU kuanza kusambaratika. Rasimu iliyojadiliwa na kuonekana na Reuters imeashiria kwamba kutakuwa na matokeo madogo katika suala la maamuzi mapya. Na vifo vya watoto 19 na walimu wawili kutokana na majeraha ya bunduki katika muda wa wiki moja iliyopita baada ya kijana mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa na bunduki kuingia kwenye shule vimechochea majadiliano kuhusu mageuzi ya bunduki nchini Marekani. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Michelle Quinn.
Jumapili, Rais Joe Biden na mkewe Jill Biden walikwenda kwenye kumbukumbu ya muda kwenye shule ya msingi ya Robb huko Uvalde, Texas. Walisimama kwenye picha za watoto 19 na walimu wawili ambao walifariki baada ya kijana mwenye umri wa miaka 18 kutumia bunduki za rashasha na kuwafyatulia watoto darasani mwao. Wakati nchi inaomboleza vifo vya watu hawa, bado maswali yanaendelea kujitokeza kuhusu polisi walifanya nini au wangefanya nini wakati mtu huyo mwenye bunduki alipoingia darasani. Vifo hivyo kwa mara nyingine tena vinachochea wito kutoka kwa baadhi ambao wanataka zipitishwe sheria kali kuhusu umiliki wa bunduki.
Jumamosi, Biden alizungumza kwenye mahafali kuhusu tukio la ufyatuaji risasi na pia kuhusu vifo 10 ambavyo vilitokea huko New York mapema mwezi huu katika tukio ambalo lilihusu ubaguzi wa rangi ambapo watu kadhaa waliuawa kwenye duka moja la vyakula.
We cannot outlaw tragedy, I know.
Hatuwezi kuharamisha janga, lakini tunaweza kuifanya Marekani kuwa salama.
We can make America safer.
Tunaweza kufanya kila tuwezalo kulinda maisha ya watu na watoto wetu.
We finally do what we have to people and of our children.
Biden na wengine ambao wanaunga mkono sheria kali sana za umiliki wa bunduki, hasa ukizingatia na vifo vya Texas, matokeo yake sheria za bunduki si kali sana. Watetezi wa haki za bunduki wanasema kulenga upande wa bunduki ni swala la pembeni, wakati linaweza kuwa na tija zaidi kuzifanya shule kuwa na ulinzi mkali. Rais wa zamani Donald Trump alizungumza katika mkutano wa mwaka wa chama cha National Rifle NRA siku ya Ijumaa huko Houston, Texas.
The existence of evil in our world is not a reason to disarm law-abiding citizens who know how to use their weapon and can protect a lot of people.
Kuwepo kwa uovu katika ulimwengu wetu si sababu ya kuwanyang'anya silaha raia ambao wanaheshimu sheria, ambao wanafahamu matumizi ya silaha na wanaweza kuwalinda watu.
The existence of evil is one of the very best reasons to arm law-abiding citizens.
Kuwepo kwa uovu ni moja ya sababu nzuri za kuwapatia silaha raia wanaoheshimu sheria.
Kufuatia tukio la ufuataji risasi huko Texas, kundi la maseneta wa pande zote mbili hapa Marekani wanakutana kujadili masharti gani mapya ya bunduki yanaweza kupitishwa. Senator Chris Murphy, Mdemocrat kutoka Connecticut, anasema angependa kuona mabadiliko makubwa katika sheria za bunduki, lakini kwa sasa anazungumza na wa Republican kuhusu mabadiliko zaidi ya kawaida kama vile kupanua ukaguzi wa mtu ambaye anataka kununua bunduki.
It's a package that really, in the end, could have significant downward pressure on gun violence in this country and break the law.
Mpango ambao kwa kweli mwishowe huenda ukawa na shinikizo kwa ghasia za bunduki katika nchi na kuvunja jambo ambalo linaonekana haliwezi kusuluhishwa.
Maybe that's the most important thing we could do, is to show that progress is possible and that the sky doesn't fall for Republicans if they support some of these common sense measures.
Pengine hilo ni jambo muhimu sana ambalo huenda tukalifanya katika kuonyesha hayo maendeleo yanawezekana na kwamba mbingu haitawaangukia wa Republican kama wataunga mkono baadhi ya hizi hatua zenye maana.
Wakati nchi inajitahidi kukabiliana na baada ya matokeo ya tukio jingine la kutisha sana la mauaji ya raia wadogo wasiokuwa na hatia, inaangalia majibu kuhakikisha kwamba janga hili halitokei tena. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Khadija. Kundi la uokozi linalofanya msako katika maeneo ya mlima huko Nepal leo wamepata miili ya watu 17 kati ya watu 22 waliokuwemo kwenye ndege iliyoanguka jana, maafisa wameeleza. Kwa mujibu wa msemaji wa shirika la ndege la Tara Air, msako bado unaendelea ili kujaribu kuwapata watu ambao inasemekana pengine wamekwama katika mabaki ya ndege. Kundi la uokozi linafanya kazi kwa kutumia mikono yao bila kuwa na vifaa maalumu na imekuwa vigumu kwao kusogeza mabaki ya chuma. Ndege ya Tara Air Turboprop Twin Otter ilipoteza mawasiliano na uwanja wa ndege siku ya Jumapili wakati ikisafiri kufuatana na ratiba kwa safari ya dakika 20 katika eneo la mto wenye kina kirefu na vilele vya milima. Raia wanne wa India na wawili kutoka Ujerumani walikuwemo katika ndege hiyo, Tara Air imeeleza. Wanahewa watatu na abiria wengine walikuwa ni raia wa Nepal. Mabaki yao yaligunduliwa na wanavijiji ambao walikuwa wakitafuta kuvu aina ya saragumba maarufu sana katika eneo hilo ambalo hujulikana kama Himalaya Viagra. Hiyo ni kulingana na taarifa za kieneo. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya redio yako. Na katika sehemu yetu ya pili, Sunday Shomari hivi leo atakuwa nami hapa studio. Hivi sasa yuko katika ofisi zetu akijaribu kupekua pekua kuangalia yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo, na atakuja hapa ili kutupasha zaidi. Kwa kudokeza tu, hivi leo pia atakuwa na taarifa kuhusu ile michuano ya BAL ambayo imekamilika. Wapenzi wa sports, mkae chonjo, msiondoke, kutakuwa na mambo kemkem. Kama mwenyewe anavyopenda kusema, nimejaa tele kama pishi la mchele. Fuatilia mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine zaidi ikiwemo televisheni na vile vile redio. Tutarejea.
Nakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baada ya muda mfupi, kama nilivyokudokeza, tutakuwa na taarifa za michezo. Wanawake watafiti na wanasayansi katika sekta ya kilimo kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya utafiti kuhusu kilimo bila kuandika utafiti wao na suluhu kwenye majarida yanayowafikia wakulima. Hata hivyo, shirika la utafiti la maendeleo ya kilimo AWARD sasa limetoa mafunzo kwa wanawake jinsi ya kuandika tafiti zao na kuzieleza. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu Uba Abdi, wanawake sasa wamepewa fursa ya kujadili jinsi wanafanya kazi kubadilisha kilimo katika bara la Africa.
Kama mtafiti katika taasisi ya kilimo Tanzania, Edith Lawrence Kadege, mtaalamu wa magonjwa ya mimea, amekuwa akifanya utafiti jinsi ya kutoa suluhu kwa matatizo yanayowakumba wakulima nchini Tanzania, lakini anakiri kuwa nafasi za wanawake watafiti kujieleza na kuhadithia utafiti wao bado haujapewa kipaumbele. Edith amekuwa miongoni mwa wanawake kutoka bara la Africa ambao wamefunzwa jinsi ya kuandika na kujieleza kwa undani kupitia kuchapisha kazi zao kwenye magazeti na majarida ya kilimo.
Kumbe kuna kitu muhimu sana ambacho wakati mwingine huwa tunakisahau na ni kimuhimu, kuandika andiko litoke liende kwa ulimwengu mzima, wajue Tanzania, wajue Kenya, wajue eneo fulani walitumia teknolojia fulani na imewafanikisha kwa kiasi gani, ili hata watu wengine katika nchi zingine, katika maeneo mbalimbali waweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo hii awadi imekuwa ni sehemu ya kutuhimiza sisi, ya kutufundisha kwa undani ni namna gani nitaandika andiko langu zuri na likakubalika katika zile publication, katika journal kubwa za juu zinazotambulika, zinazofahamika na ambazo mwisho wa siku itafikia watu wengi zaidi.
Utafiti uliochapishwa katika jarida la Jinsia, Kilimo na Usalama wa Chakula unaonyesha kuwa kunaweza kuwa na hatua kubwa zilizopigwa kwa kutumia takwimu zilizokusanywa kutoka nchi 40 za Africa. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa pengo la kijinsia katika utafiti wa kilimo barani Africa limeendelea kuzibika tangu mwaka 2010. Idadi ya watafiti wanawake iliongezeka kutoka chini ya 9,000 mwaka 2020.
Kusema ukweli, wanawake kwa miaka mingi tumekuwa chini sana katika area ya sayansi. Hata ukienda katika sekondari, uende katika vyuo vikuu, utapata ni wanawake wachache ambao huwa wanachagua na wanajiendeleza katika masomo ya sayansi. Na tukiingia haswa kwa eneo ya agriculture na climate change na environment, unapata wanawake ni wachache sana. Mwanamke kutoka zamani katika Africa, mwanamke ndio huwa anajenga boma na mwanamke ndio anashikilia familia, na tukiachia wanaume peke yake hawataweza bila nguvu zetu.
Shirika la utafiti na maendeleo ya kilimo AWARD limetoa fursa kwa wanawake kujifunza namna ya kuelezea ulimwengu juu ya hatua za kitafiti zilizopigwa na wanawake. Kwa kufanya hivyo, Africa itanufaika kwa kupata suluhu madhubuti za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wakulima, hususan zile zinazochangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwanza jamii zetu, kwa mfano jamii ya Kitanzania ina tabia ya kuamini wanawake. Kwa hiyo utafiti unapokuwa unafanywa na wanawake, ukaenda kusema kitu kwa jamii, jamii inatokea kukuamini sana. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukiweza kupata vitu kama hivi vya kutusaidia kwenye utafiti wetu, tunaongeza impact sio tu kwa jamii kama jamii, lakini pia hata kwa watoto wa kike, watoto wa kike wadogo.
Wakituona sisi tunafanya utafiti wanapata nao moyo, kwa sababu zamani tuliaminishwa kwamba sayansi ni ya watoto wa kiume, lakini sasa hivi wakiona kuna mwanasayansi wa kike inawagusa.
Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa kilimo wanahoji kuwa kuajiri na kukuza wanawake zaidi wa Kiafrika kunaboresha ubora wa ushindani wa utafiti na uvumbuzi. Hii ni muhimu sana kwa bara ambalo watu wengi hupata riziki zao kutokana na kilimo, japo ukosefu wa data, miundo mbinu mibovu na utungaji wa sera duni bado ni vizingiti. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Zaidi ya Waislamu 20,000 kutoka maeneo mbalimbali ya Marekani na Canada wamekusanyika kwa siku tatu Baltimore, Maryland kujadili changamoto zinazokabili familia za Waislamu na juhudi za kupambana na chuki zinazojitokeza hapa Marekani kutokana na siasa kali. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kujenga jamii yenye haki na usawa wa kijamii. Abdu Shakur Abud amehudhuria kongamano hilo na kutayarisha ripoti ifuatayo.
Since then, APPNA and ICNA has done numerous.
Akifungua kongamano hilo, kiongozi wa Baraza la Waislamu wa Amerika ya Kaskazini ICNA, Dr. Muhsin Ansar ametoa wito kwa Waislamu kuungana ili kukabiliana na chuki dhidi ya Waislamu inayoongezeka kote duniani. Anasema imani na siasa za itikadi kali zinatishia jamii zote na kuna haja ya watu kufanya kazi kwa pamoja kuwaelimisha na kuwaongoza juu ya namna ya kuishi pamoja na jamii nyinginezo kwa kuimarisha familia.
So Muslim community in America is worried about their future.
Jamii ya Waislamu Marekani ina wasiwasi kuhusu mustakabali wao, kuhusu vijana wao, kuhusu chuki dhidi ya Uislamu pamoja na kuongezeka kwa matatizo ndani ya familia za Waislamu. Kwa hivyo kwenye kongamano hili tunakabiliana na masuala hayo yote na kutafuta suluhisho kuongoza Waislamu.
Wajumbe zaidi ya 20,000 wanaohudhuria kongamano hilo walishiriki kwenye karibu vikao 150 vya majadiliano, warsha na mikutano pamoja na mashindano katika fani mbalimbali kwenye kongamano hilo. Kulikuwepo na vikao pia vya wanawake pekee na vijana, na Mariam Khan, mbunge aliyechaguliwa hivi karibuni katika bunge la Connecticut, anasema wanawake na vijana katika jamii wamepata fursa nafasi kubwa kwenye kongamano hili.
There are multiple opportunities for women within the
Kumekuwepo na nafasi nzuri kwa wanawake kubadilishana mawazo juu ya kuchukua nafasi za uongozi na namna ya kusaidia familia zao kukabiliana na maisha ya kuishi katika nchi isiyo ya Kiislamu. Vijana pia walikuwa na vikao vyao na kujadili namna ya kuendeleza maisha yao na kupambana na changamoto zinazowakabili, hasa unyanyasaji na utumiaji dawa za kulevya.
ICNA yenye makao yake makuu mjini Chicago ina idara mbalimbali za msaada wa kijamii, huduma za dharura na kadhalika, na husaidia katika nyanja mbalimbali za maisha. Dr. Altaf Hussein, imam mashuhuri na mjumbe wa kamati kuu ya muungano wa Waislamu Amerika ya Kaskazini MANA, aliyepokea tunzo ya ICNA mwaka huu kutokana na huduma zake za kijamii, amesema matokeo mazuri ya kongamano hilo ni kwamba watu wanapata maelezo juu ya namna ya kukabiliana na changamoto zinazokabili katika jamii zao.
The theme of the conference is actually building a just society.
Kauli mbiu ya mkutano ni kujenga jamii yenye usawa, na jamii yenye usawa na haki inabidi kukabiliana na changamoto na matatizo yanayoikabili moja kwa moja, na ndiyo jambo kuu linalofanyika kwenye kongamano hili.
Mbali na mikutano na majadiliano, kuna soko kubwa kwenye ukumbi mkuu wa jengo la mkutano ambapo wafanyabiashara wa Kiislamu kutoka sehemu mbalimbali za Marekani wamepata fursa kuuza bidhaa zao na kujitangaza. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Barabara kabisa, na kama ilivyo ada yetu, hivi leo ni siku ya Jumatatu, tunayo makala ya michezo na mpisha Sunday Shomari kukuarifu yanaendelea katika ulimwengu wa michezo. Karibu.
Bila shaka Mary Mgawe kwenye kona ya michezo tayari. Tunaanza moja kwa moja basi na mashabiki wa Real Madrid walisherehekea kutoa taji la ligi mabingwa barani Ulaya ndani ya uwanja wao wa Santiago Bernabeu. Real Madrid imekuwa bingwa Ulaya mara 14, iliongeza rekodi baada ya kuifunga Liverpool bao 1-0 kwenye fainali ya ligi hiyo kwenye uwanja wa Stade de France Jumamosi. Kocha Carlo Ancelotti aliandika jina lake kwenye vitabu vya historia akiwa kocha wa kwanza kushinda ligi ya mabingwa Ulaya mara 4. Kipa wa Real Madrid Thibaut Courtois alikuwa shujaa wa mchezo huo, huku ukali wake kuzuia michomo ukimaliza ndoto ya wana Liverpool katika ligi ya mabingwa mjini Paris, Ufaransa. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Na kwingineko, wizara ya michezo ya Ufaransa pia iliandaa mkutano na maafisa wa usalama na soka nchini humo Jumatatu kufuatia machafuko yaliyoathiri fainali ya ligi ya mabingwa kati ya Liverpool na Real Madrid, ikitaka kuhakikisha kwamba hakuna marudio ya matukio kama hayo huko Paris, kwa sababu inajiandaa na michuano ya Olympic ya mwaka 2024. Waziri wa michezo Amelie Oudea-Castera akizungumza kabla ya mkutano huo alipeleka uwajibikaji kwa timu ya Liverpool kwa ghasia siku ya Jumamosi, lakini pia alikiri kwamba kuna ya kujifunza. Serikali ya Ufaransa imekabiliwa na shutuma nyingi kutoka kwa waandishi wa habari na wanasiasa nchini Uingereza kutokana na jinsi polisi walivyosimamia mechi hiyo ambayo ilishuhudia maelfu ya mashabiki wa Liverpool wakiwa na tiketi lakini wakahangaika kuingia uwanjani. UEFA na wakuu wa vyama vya soka Ufaransa na polisi wa Ufaransa, waziri wa mambo ya ndani Gerald Darmanin na mkuu wa polisi Didier Lallement walihudhuria mkutano huo. Lallement ametaka uchunguzi rasmi ufanyike kuhusu utengenezaji wa tiketi za kugushi, jambo ambalo amesema limepelekea kusababisha matatizo hayo yaliyotokea. Na katika NBA hapa Marekani, timu ya Boston Celtics walitinga kwenye fainali za NBA kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 12 walipoishinda Miami Heat kwa pointi 100-96 katika mechi 7 huko Boston. Boston walishinda katika mchezo ya mtoano ya mchujo uliopita na alimanusura washindwe tena baada ya Jimmy Butler kukosa pointi 3 za mwisho ambazo zingeweza kuipa Miami uongozi. Sasa wana Celtics watapambana na miamba Golden State Warriors katika fainali za NBA mwaka huu. Celtics waliongoza kwa pointi 17 kwenye kota ya pili, lakini mfululizo wa pointi za Miami katika kota ya 4 ulisaidia timu hiyo kurudi mchezoni baada ya Butler kukosa pointi 3. Marcus Smart wa Boston ambaye alikuwa na pointi 24 na rebound 9 kwa jumla alirusha mpira miwili ya adhabu na kuingiza timu ya Boston katika fainali iliyosubiriwa kwa muda mrefu. MVP wa mchezo Jayson Tatum alikuwa mchezaji nyota wa Celtics akiwa na point 26, rebound 10, assist 6, huku Jaylen Brown akiwa na pointi 24. Na katika michuano ya BAL, timu ya US Monastir ya Tunisia imeibuka mabingwa wa ligi ya mpira wa kikapu barani Africa msimu wa pili baada ya ushindi wa pointi 3-72 dhidi ya Petro de Luanda ya Angola kwenye fainali huko Kigali Arena nchini Rwanda siku ya Jumamosi. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Baada ya kushindwa na Zamalek ya Misri katika fainali ya msimu wa kwanza, Monastir ilikabiliana na timu yenye nguvu ya Petro katika fainali za msimu wa pili, huku Angola hao wakitangulia mapema katika mchezo, lakini Dixon anajibu kwa pointi 3 kutoka kwenye kona ya uwanja.
It's a beautiful response from Dixon. Triple
Layani anachukua pasi kwa Diabate, anaweka danki ya mkono mmoja na kuiweka Monastir karibu katikati ya kota ya pili.
with an imperial pass, and how about that for a beautiful score?
Goncalves Petro anajibu kwa pointi 3 na kuwaweka wa Angola mbele,
Shot clock down to 1 second, but it doesn't matter.
lakini Monastir wanajibu kwa pointi 3 zao kwa Dixon kupunguza tofauti ya magoli mapema kwenye kota ya 4.
Oh, it's a beautiful triple there for Dixon.
Correia anafunga tena ili kudumisha uongozi wa Petro mwishoni mwa kota ya 4.
That is beautiful. That was poetry in motion.
Majok anajibu kwa Monastir kwa danki ya mkono mmoja baada ya pasi kutoka kwa Dixon.
He will do that all day, every day if he can.
Majok anakuwa shujaa tena, anazuia mpira wa Moreira huku muda nao ukizidi kuyoyoma kwa timu ya Angola.
Pass that is. Oh my word. Look at that.
Hatimaye mchezo umekwisha, Tunisia inashinda kwa jumla ya pointi 3-72, na kama wanavyosema huko Tunisia, Mabruk Monastir.
Monastir, who are the kings of Africa.
Kwako Mary Mgawe, ndio mambo yalivyokuwa pale.
Penda hiyo dank. Mwisho wa matangazo yetu, tuonane kesho.